Uendelee kumsikiliza, yeye ndio kiongozi wetu tuliopewa. Jambo ambalo lilisifiwa sana zaidi, tulikuwa na watu wa media. Walijitahidi sana, picha zilikuwa ni nzuri. YouTube tulionekana vizuri, YouTube ilikuwa clear. Kwa ambao mmeingia YouTube mkaona, watu walifurahi, walikuwa wanatoa comments, jamani tuna hata ambao tuko nje ya nchi tumefurahi, tumetamani next Marriage Revival tutawasupport. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote kwa ujumla aliyotenda. Kamati, Mungu awabariki. Mmefanya kwa nafasi zenu mpaka hatua ya mwisho. Hapa mzee wangu mzee Sila alikuwa pale nje anahangaika, baba yangu hapo, hamna aliyekaa jamani. Tunamshukuru Mungu. Mungu awabariki sana. Amen.
Kwa watu wanasema hii tukio lifanyike mara mbili kwa mwaka. Kamati mimi naleta kwenu. Mpigieni Yesu makofi ya shangwe.
Bwana asifiwe. Askofu, tumelipokea, tutalifanyia kazi. Kufanikiwa kwenu, kufanikiwa kwa tukio hilo ni nguvu zenu. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Ila ninachotaka kusema jamani, tulifanikiwa. Mungu ni mwema sana wakati wote.
Amen.
Kamati, kama mimi mwenyekiti wenu, Mungu awabariki. Tulifanya kazi bila kuchoka.
Kweli.
Mzee Kibona msimuone hivi, ni hatari.
Kweli kweli. Sana sana sana. Kweli.
Akiamua jambo linakuwa na jambo likawa. Bwana asifiwe sana. Yaani kamati yote kama alivyosema askofu, tulikuwa Bennett. Alikuwa hakuna mtu wa kutegea. Tukisema vikao saa moja, saa moja kweli. Na mimi ni mtu wa muda. Wakisikia saa moja, mzee Mgorozi bwana kwa muda, kila mtu mbio. Na tukafanikiwa.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Awabariki sana sana sana.
Amen.
Askofu, naendelea kusema asante kwa kutuamini.
Asante. Amen. Amen. Amen.
Sisi ni nani katika wote hao katuchagua sisi? Mungu akubariki.
Amen.
Asante.